Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Eric Kamkono ni mratibu wa mradi wa elimu jumuishi ambao uko hapa Sumbawanga Manispaa, mradi ambao unasimamiwa na kanisa la FPCT. Wito wangu kama mratibu wa mradi, ninachotamani kifanyike ili mradi usife hata pale mfadhili atakapoondoka, ni sisi kuendelea kuzifanya zile kazi ambazo alikuwa anazifanya mfadhili, kwa maana ya kwamba tunaweza tukachanga fedha na tukasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Inawezekana kabisa. Hatushindwi sisi kuwanunulia vifaa kama viatu, sare za shule na vifaa vingine. Tunaweza kabisa tukachangishana na tukawa na uwezo wa kuwasaidia wale watoto. Kwa hiyo inawezekana kabisa sisi wenyewe tunaweza tukafanya ufadhili na watoto wakapata elimu.
Kwa majina naitwa Lina John, ni katibu wa SHIVYAWATA mkoa wa Rukwa, yaani shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu. Kwanza nishukuru Elimu Jumuishi kwa mradi wao ambao unajitoa kwa ajili ya kusaidia watoto wenye ulemavu. Lakini niseme kwamba miradi hii pale inapokuwa either inaisha au bado inaendelea, tunaomba pia jamii, yaani wadau mbalimbali, wananchi wajitokeze kwa ajili ya kusupport kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum. Unaweza ukaenda hata manispaa ukaomba idara ya maendeleo ya jamii, naomba nisaidie shule fulani kujenga darasa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu au kutoa vifaa kwa ajili ya watoto wenye ulemavu.
La bajeti ni swala ambalo linaendelea mpaka sasa hivi, na baadhi ya watoto wanapata chakula shuleni na vifaa vinanunuliwa, visaidizi kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia vinanunuliwa na serikali. Na sasa hivi kinachofanyika kama nilivyokwisha sema, baada ya ubainishaji sasa ni kutambua ukubwa wa tatizo. Ni kiasi gani, watoto wangapi tulionao wanaohitaji kupata elimu. Baada ya hapo sasa ni kutengeneza bajeti kwa ajili ya chakula, kwa ajili ya vifaa visaidizi na vifaa vya kujifunzia na kufundishia.
Majina naitwa Hassan Yusuf Kimara, ni afisa maendeleo ya jamii manispaa ya Sumbawanga. Kama serikali tumeshauri pia kwamba kwa sababu wafadhili ni wa muda, kwa wale wazazi ambao wameunda umoja huu wa watoto ambao wana ulemavu wawe na shughuli mbalimbali wanazozifanya ambazo zitawaongezea kipato kwa ajili ya kuendelea kuwahudumia wale watoto, na mojawapo ni kuwashauri kujiunga na vikundi vya ujasiriamali ambavyo vinakopeshwa na serikali kupitia 10%, na kwenye 10% kuna 2% ya watu wenye ulemavu, kuna 2 ya vijana na 2 ya wanawake. Na ukiangalia asilimia kubwa wazazi hao wanaangukia kwenye aina zote za makundi hayo matatu ambayo yanakopeshwa na serikali. Kwa moja, wajiunge kwenye vikundi ambavyo vinakopesheka, lakini pia la pili, kama serikali tutaendelea kutafuta wadau wengine ambao kupitia wadau sasa wanaweza katia mkono wao kwa ajili ya kuendelea kusaidia vifaa kwa ajili ya hawa watoto ambao wanavihitaji. Kuna wanaohitaji wheelchair, kuna ambao wanahitaji mafuta.